Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kuna clip ambayo inayotembea mitandaoni, clip ya shekhe miongoni mwa mashekhe wa Tanzania, shekhe anayejulikana kwa jina la Uthman Michael. Mmoja ya hutuba zake alipokuwa anawahutubia na kuwakumbusha waumini, aliweza kukileta kisa ambacho kinachowalenga mashekhe wa Burundi,
Ajabu, kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki.
au kisa ambacho kinachomlenga shekhe miongoni mwa mashekhe wa Burundi. Wa hadha buhtanun adhim, na huu ni uongo uliokuwa mkubwa. Maneno yaliyozungumzwa pale yamezungumzwa kadhiban wazura. Sisi kama raia wa Burundi tukiwa ndani ya ardhi yenyewe, sawa na utafiti uliofanywa kutafuta ni maeneo gani katika ardhi yetu hii limetokea hilo, hatujapata kuliona.
Mimi nataka yule mume wangu wa zamani, mimi simtaki tena mwalimu huyu. Kwa nini? Akasema kwa sababu huyu wa zamani kakosa dini ya Kiislamu, lakini anajua kulea, anajua ihsan, anajua kubembeleza. Lakini nikikaa na shekhe wangu huyu, bakora, mikwaju, mateke, matusi, maneno ya kujeruhi, maneno ya kifedhuli, ananitukania mpaka wazazi wangu.
Ni shekhe mlengwa yupi miongoni mwa mashekhe zetu hapa nyumbani lilimtokea hilo? Hatujapata kuona. Na maneno yale yanaashiria udhalilishaji dhidi ya mashekhe. Na katika makasidu sharia mojawapo ni hifdhul a'rad, kuchunga heshima za watu. Shekhe aliohifadhi, aliobeba kitabu chake Allah, akabeba sunna zake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sawa na maelezo yake Sheikh Michael, shekhe yule ana mambo makuu matatu. Kwanza, ndiye aliyemfundisha mwanamama yule kuvaa hijabu, akamhifadhisha na Qur'an, akamsomesha na dini. Shekhe mwenye mambo makuu matatu haya ashindwe na asiyekuwa na dini kumlea mwanamke.
Amemvika hijabu, amemfundisha Uislamu, amemhifadhisha Qur'an. Lakini cha ajabu mwanamke yule alisema hivi, mimi nataka yule mume wangu wa zamani, mimi simtaki tena mwalimu huyu.
Ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi ambao mulioamini, ikiwa atakujieni muovu kwa habari, zibainisheni, ay fatathabatu, zithibitisheni, muhakikishe, je, hizi habari ni za kweli au si za kweli. Msije mkawasibu watu kwa ujinga kama alivyofanya shekhe kuwadhalilisha mashekhe, kisha baadaye mkaja kugundua kuwa kile kitu si cha kweli, mkawa wenye kujutia kutokamana na lile mlilolitenda. Nasaha yangu kwa maduati wote walinganizi wa dini hii tukufu, manabir hizi ni sehemu za kuwaelekeza watu, kuwaonesha haki ili waifati na kuwaonesha batil ili waepukane nayo. Sasa tusitarajie ya kuwa tunaweza tukatengeza nyumba imara kwenye msingi mbovu. Kama sisi lengo letu ni kutaka waumini waelekee katika dini, njia ambayo tunapitia ikawa ni bunia ala alkadhib, imetengezwa kwa uongo, Unategemea maneno yale yatakuwa na athari gani katika nyoyo za wasikilizaji. Wako baadhi ya watu wanaweza wakasema haikuwa busara kulisahihisha hili kwenye mitandao, bali busara ilikuwa ni yeye afatwe na ambiwe. Lakini usisahau ya kuwa mimbabi aula haikuwa busara yeye baada ya kulipata hili kulitangaza mubashara ulimwengu mzima, ukajua mashekhi wa Burundi hali yao ndo kama hiyo. Bali busara ilikuwa ni yeye kuwafuata mashekhe wa Burundi na kuhakiki hilo kwao. Watukufu wa Islam, nimetaka kutanabahisha na kusahihisha hili. Tukio hilo halijatokea bado katika ardhi yetu, na mashekhe zetu bado Mwenyezi Mungu anawastiri na anawahifadhi kwa hilo. Nimalize tu kumkumbusha Sheikh Uthman Maiko yako mafundisho tuliopokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hadithun sahihun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Mtume aliwahi kueleza akasema, alaikum bisidqi, kuweni wa kweli, fa inna as-sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu kwa hakika ya ukweli inaongoza kwenye wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema unaongoza na kumpatia mtu certificate ya kuingia peponi. Akhukum fi din Isa Jumaa Shimirimana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuliona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Katika maisha yao na kuishi na yule shekhe, wameishi miaka ya kuhesabika. Tahamaka, kumbe yule mume wake wa zamani wa dini nyingine hajafariki. Sasa yule mwanamke akafuatiliwa na mumewe, wakaenda mpaka mahakamani. Mahakama ikaamua ikasema, sasa hatuwezi kuamua, wote hawa ni waume zako na wote wana kadi za ndoa, unamtaka nani? Amua mwenyewe. Kiakili hawezi kumkataa mwana wa chuoni huyu, amemvika hijabu, amemfundisha Uislamu, amemhifadhisha Qur'an. Lakini cha ajabu mwanamke yule alisema hivi, mimi nataka yule mume wangu wa zamani, mimi simtaki tena mwalimu huyu. Kwa nini? Akasema kwa sababu huyu wa zamani kakosa dini ya Kiislamu, lakini anajua kulea, anajua ihsan, anajua kubembeleza. Lakini nikikaa na shekhe wangu huyu, bakora, mikwaju, mateke, matusi, maneno ya kujeruhi, maneno ya kifedhuli, ananitukania mpaka wazazi wangu. Na wakati sisi tuliopewa kitabu, maagizo ya Mungu yanasema Ijumaa ya leo, waashiruhunna bilma'rufi, tuishi nao kwa wema. La kumalizia, kila mmoja alomkosa mke wake akamtake radhi mke wake, wala si aibu. Na kila yule ambaye alikuwa anaishi kikatili na mke wake amtake radhi mke wake. Meseji ya mwisho iende kwa kina mama. Kina mama nawaambia, iko hadithi wanasema hivi, Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adamu kwa mfano wake. Shurahul hadithi wanasema maana hii hadithi, Mwenyezi Mungu ni kweli, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani, hana mfano. Maana yake kuna baadhi ya sifa Mungu anazo amemwekea binadamu. Kuna sifa inaitwa afubu na kuna sifa inaitwa arrahma. Kuna sifa inaitwa kusamehe na kuna sifa inaitwa kuhurumia. Sorry, kuna sifa inaitwa haqqun na kuna sifa inaitwa arrahma. Haqqun ni jina la Mwenyezi Mungu, ni sifa yake anayo. Na sisi kuna baadhi ya mambo yakitukuta, ukienda haki bin haki, watu wengi wataumia, watateseka. Ili unielewe, yuko mtu mmoja alikuwa akimdai mtu fulani milioni 50, walikopeshana wakaandikishiana. Yule ni mfanya biashara. Baada ya muda unilipe, naomba mimi inshallah nitakulipa, hakuna wasiwasi. Lakini bahati mbaya akafirisika, hawezi tena kumlipa. Baada ya kuona hawezi kumlipa, Akasema huyu bwana nikimpeleka mahakamani ni haki, ni sawa kabisa, lakini nitasambaratisha familia yake na maisha yake yataishia hapo. Sasa hii haki ni haki yangu, naacha jina la haqqun, naingia chumba cha rehema, namsamehe bure bure. Na nyinyi kina mama nasema, mkinyanyua mikono kwa yale mliodhulumiwa na ume zenu, kwa sababu nyinyi mmedhulumika kwa kutolewa machozi bila ya haki, hizo dua zinakwenda moja kwa moja, hawatofanikiwa maisha. Lakini jaribuni, ingieni chumba cha rehma, wahurumieni kina baba. Usikasirike ukasema mimi bora unipe talaka yangu niondoke. Mara nyingine haki inakuambia huyu si mume sahihi, lakini ingia chumba cha rehma. Kuna watoto, watoto huwa wanaathirika pale ambapo wanakosa malezi ya baba na mama kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya wanawake wengi wameingia katika chumba cha rehma kwa kusema naishi kwa sababu ya watoto. Wamepatia kwa sababu arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma atahurumia Mwenyezi Mungu. Simaanishi kwamba watu waliokuja msikiti huu hawana huruma na wake zao. Ni ujumbe tu kwamba sisi wanaume tukiishi vizuri na kina mama, wallahi tutafanikiwa sana. Naomba nisiongeze kwa sababu tayari nishaiba muda, lakini nakumbuka kuna mwanamke mmoja, mada hii si mara ya kwanza kuizungumza, niliizungumza pahala, akaniambia niseme maneno gani. Wallahi nilimlani mume wangu kwa sababu mume wangu hakuwa na kazi. Basi mimi alipopata kazi anahangaika na mahawara, kantelekeza, nimekuwa mweusi kama ukuta wa jiko. Nikasema insha Allah hatofanikiwa mpaka kiyama. Alifukuzwa kazi mpaka hivi sasa kawa kipofu, kawa ombaomba mwanaume huyu, mimi namhurumia. Ustadhi, nitengue vipi kauli yangu? Maneno ya mwanamke yanaumba. Kinachokutesa wallahi machozi ya mkeo, kinachokutesa mabinti za watu uliowatoa machozi na kuwahadaa na kuwaharibia usichana wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee pale ambapo tumeteleza.
Al Huda, mwongozo wa jamii.